Sikizeni nikwambieni. Kuanzia leo hivyo vitu mnataka kununua kwangu, naomba mtafute genge lingine mwende mkanunue genge lingine. Mimi siwataki kuwaona kwangu. Sitaki shai na watu.
Sasa wewe Bijila unakasirishwa na nini kwani?
Wewe utoshi.
Weka mama. Kwani unaona ubaili umenunua wewe, umetoa hela?
Sasa badala ushike unakula, hebu shika basi kwanza.
Ngoja kwani niangalie wenyewe akiela huu. Au nani? Mchele ajabu ajabu unanipa makanyaboya. Weka mchele. Mchele sio mchezo unaonekana.
Wewe sisi hatulagi vitu vya kubabaisha.
Na kweli bana mchele sijawahi kuona. Yaani mimi ndugu yangu nakula gole wa bukubuku. Mchele sio 80,000 kilo.
Mtamu nani?
Hatari sana.
Afadhali angefanya nje, nyumbani kwangu, tena kwenye kitanda changu.
Sasa ndo imeshatokea. Fanya maamuzi basi.
Maamuzi gani nayafanya Tony? Hivi nilipo ninafanya maamuzi gani?
Simtaki ndani ya nyumba hii. Simtaki. Takataka hii.
Muli, umeona baba alivyokasirika? Hivi kwa nini unaniangaza wewe kila siku? Kila nikikutetea, yani ndio kwanza unanizidi kufanyia vituko. Kwa nini lakini? Haya, umetoka wapi? Sinaongea na wewe. Umeanza marafiki eh? Wameanza kutia upumbavu, si ndio?
Hapana dada, mimi sina marafiki. Yaani toka mimi nimefika hapa wala hata sijai kuzoeana na mtu yoyote hata mmoja. Kweli nakwambia.
Haya, sasa umepata wapi hiyo nguvu ya kutoka wewe bila kuaga? Umepata wapi hiyo nguvu? Umemwaga nani? Hem, niambie.
Yaani dada, wakati mimi natoka hamkuwepo. Kwa sasa nikasema tu nitoke. Sasa bahati mbaya mimi simu yangu ile ulionipa ilikuwa imezimika chaji, nikashindwa kukupa taarifa.
Muli. Na nauli umepata wapi? Na ndio kaona utoke na watoto, si ndio? Hujui kabisa kama kuna baridi nje na hata huhofii kutoka na watoto wa watu.
Dada, mimi naomba tu uniombe msamaha kwa baba, kwa sababu nimemuuzi sana. Naomba na wewe pia unisamehe, haitajirudia tena. Yaani naapa kabisa haitajirudia tena.
Wewe unaanza kunitia mashaka.
Dada, kwa unamaanisha mimi ni mwizi?
Sijamaanisha mwizi, ila unanitia mashaka kutokana na tabia zako Muli. Umebadilika. Nikikutetea unazusha hili, nikikutetea hili unazusha hili.
Dada, mimi naomba unisamehe, haitajirudia tena.
Sidhani kama unanipendea mema kwenye ndoa yangu wewe. Nenda kapike huko. Mpaka saa hizi watoto hawajakula, sijui wanakula nini. Yaani ushaniingizia tafrani katika nyumba yangu. Nenda hapa, unasema nini?
Chakula kitamu hiki. Si ndio mke wangu?
Mke wangu?
Ama.
Wewe mwenyewe hujiamini kama kweli mimi ni mke wako au la.
Wewe na unajua tulifanya ni kwamba fimbo nimeenda kuikata mwenyewe. Alafu wewe unataka kunichapa nayo.
Sijakuelewa ndo unamaanisha nini?
Mimi ninachokijua wewe ni mke wangu.
Ni hapo zamani, sio sasa hivi. Siku hizi naona mshapata mnaipendana tayari.
Hofu yako tu mke wangu. Wewe kikubwa unatakiwa ujiamini.
Eti nijiamini. Nikae hapa najiamini nina mume alafu mume wangu aenda vichakani na wanawake wengine.
Alafu wewe hizi story mbona haziishi? Mwisho wake lini?
Mpaka nitakapomjua mwanamke unayotoka naye ndio utaujua mtiti wangu nikoje.
Mtoto mzuri umekaa kivita vita ona. Subiri utakapomuona. Sijui ukoje.
Hey, no, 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 no. This is too much. Yaani mwanangu mimi anarudi saa 2 kasoro usiku. Kwa ruksa ipi?
Yaani mume wangu mimi hata mimi mwenyewe hapo kwa kiukweli nimeshindwa kabisa kumuelewa.
Nimpe mshahara, nimfundishe maadili. Sijui vituko vimezidi, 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 vimezidi na nimechoka.
Basi mume wangu, punguza jazba. Sasa akiondoka hivi ghafla, na unajua yuko kazini na mimi kazini, watoto watabaki na nani?
Utajua tu.
Mume wangu utapata.
Maana ipo nitarudi ashachoma nyumba. Ndio kuelekea ndio huko. Atachoma nyumba. Unarudi hivi hamna kitu ndani, kila kitu kimechukuliwa. Muli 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 muli. Usi.
Basi mume wangu, sikiza nikwambie. Acha niongee naye mara mwisho.
Kwa kuwa tunamuogopa sana sio?
Hapana.
Isha simu, sitaki kumwona tena. Yana mara. Hapana, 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 hapana. Amekuwa nani?
Kwa hiyo nyinyi watu wawili nyinyi nimewatengea maji ili muanze kupika, mmegomesha. Mnataka mimi nipike tena na leo, si ndio?
Kwani hapa wewe si nyumbani kwenu hapa?
Kwa hiyo
Ukikaa ukapika kuna tatizo gani?
Kwa hiyo mimi nikae nipike tena. Wewe na mwenzio mkitengeshe tu mkija mule la.
Hivi sisi tumekaa jikoni mara ngapi? Eh? Tumekaa jikoni mara ngapi tukapika? Tena tunapika asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Mfululizo. Mbona hatusemi, hatuongee? Wewe ukikaa jikoni ukapika kuna nini mwendo? Mbona una matatizo sana wewe?
Si una mdomo sana wewe ndo kiranja, ndo unamuongozaga na haka hapa. Si ndio eh? Sasa wacha niwapashe nyinyi watu wawili nyinyi. Nikiingia jikoni mimi kupika, mwendo ni ule ule, mtatoka hola, matumbo te, hamuli. Mpo hapo ndugu zanguni?
Sasa unamtishia nani? Kushinda na njaa unamtishia nani?
Tatu, unabishana naye wa nini? Si mwache ongee, akimaliza ataondoka zake.
Huyu naye huyu kasula kaka nyau.
Hivi mwendo waga unajiangalia kwenye kioo wewe?
Najiangalia sifanana na we lami. Halo?
Sasa unakasirishwa na nini? Unakasirika nini? Wewe ingia jikoni, pika, mkimaliza mwende mkale.
Na upepeta, si ndio? Subiri niwaitie kiboko yenu. Si mnajifanya wajanja? Pepe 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 pepe.
Mwite
Subiri niwaonyeshe. Daja! Daja! Dada Haja!
Bi Haja.
Subiri nimfuate huko.
Biaja!
Dadake mnene mpaka afike hapa. So leo.
Unaye. Sasa leo mbona anatembea mwendo mbaya? Mbona sasa mwendo wa hela ule kwa sababu naona watu sicheke sana, njaa zitauma.
Oya, kwa hiyo utaniambia ama?
Uda, unajua mimi mwenzako kesho natakiwa niwahi ofisini asubuhi mapema sana. Wewe kesho uko nyumbani unapumzika.
Kwa hiyo
Nafikiri ni busara ukaniacha nilale.
ulale? Ni mara ngapi hapa unatoka unaenda huko kwenye mpira unarudi saa 8 za usiku na asubuhi nawahi kazini kama kawaida. Nataka tuongee mambo ya maana, unaniambia nikuache ulale? Ha?
Hapa hakuna kitu chochote cha maana tutakachokijadili. Naona kama mwisho wa siku tutagombana tu.
Kwa nini tugombane? Hiyo umetengeneza wewe kutaka kugombana, lakini sio mimi.
Sasa wewe uliwahi kumuona wapi mtu anatafuta suluhisho na mwenzake kwa kumuita Oya? Yaani mimi naitwa Oya. Jina langu leo ulijui.
Ah, mimi nitakuita ninavyotaka bwana. Ninavyojisikia ndo nitakavyokuita.
Sawa.
We Haji, kwa hiyo utanisikiliza ama utageuka kando? Sinaongea na wewe?
Ah, ndio niache bwana.
Mimi jitu mwingine vipi?
Wewe ongea na ukuta huko leo, ukuta utakujibu.
Naishi na mtu kama unaishi na shetani.
Mwenye nyumba sasa ndo amekuja. Ngoja mwendo nijishuhudie show mimi.
Nasikia leo mmegoma kupika.
Si hatujagoma biaja.
Wewe usinipangie kwenye nyumba yangu.
Sio kwamba tunakupangia mama, ni swala tu la kibinadamu. Mwendo naye si mwanamke jamani, kwani hafai kukaa jikoni akapika? Itafika wakati huyu Mwendo atakuja kuolewa. Ataenda kwa mume wake huko, kama hapa apiki huko ataenda kufanya madudu.
Haya Bikungwi alokuambia mimi nitaolewa nani? Labda nitaoa je?
We si mwanamke wewe. Utafika wakati wewe utaolewa. Utaishi na huyu dada yako mpaka lini?
Hizo hesabu kwangu hazipo na nishazifuta.
Wewe kelele.
Sawa mama, hatujakataa. Lakini mbona sisi tumefanya kazi kuanzia asubuhi, tumefua, tumeosha vyombo, tumepika chai asubuhi na chakula mchana tumepika, na vyombo tena vya mchana tukaosha. Jioni Mwendo akipika kuna tatizo?
Kama ni hivyo basi tupangiane ratiba kwamba sisi tupike asubuhi na mchana, jioni apike Mwendo. Ama yeye apike asubuhi na mchana, jioni tupike sisi.
Mimi ndo ninopanga ratiba zote ndani humo. Nani apike na nani asipike? Nani apike mchana, nani apike usiku?
Hapo sasa. Hey! Libigi mama lishaamua. Mpo ndugu zangu, kwa nyinyi vijitu viwili nyinyi, fanyeni mjichague nani apike, watu tule.
Wewe, hebu nyamaza. Kapike. Sio usijigunishe. Ingia jikoni upike kabla sijatibuka.
Shem. Shem. Shem shem. Shem. Kumesha kucha.
Unamshikashika nini huko?
Dada, kumesha kucha tayari.
Hapana, sio kazi yako. Wewe ni mume wangu, nitamwamsha mwenyewe.
Okay dada, samahani.
Haya, na wewe utanikimbia mpaka lini?
Huda, unajua mimi nimelala hapa kwa shida sana kwa sababu ya kelele zako.
Ala, leo hii ndo nina kelele eh?
Kiukweli Huda, kwa kelele zako napelekea hata nyumba yenyewe nitakuja nihame siku moja.
He, unanitishia kuhama mimi? Ebo, hama, ondoka. Hata sasa hivi kafungashe, chukua vitu vyako nenda. Mlango ule pale mweupe, nenda. Ha. Ah, salale. Toka baba, toka.
Nashukuru kwa kunipa kibali.
Kibali hicho ndo unamaanisha nini? Kama ulikuwa ushayapanga, umesubiri mimi nikuchokonoe ndio ujifanye nimekupa kibali. Nenda.
Sawa. Taondoka.
Sawa sawa ndio nini? Kwa hiyo unanipima sio?
Mimi sikupimi.
Ulikuwa ushajipanga kuondoka unajifanya sawa. Sawa, nenda.
Niache kidogo, nitaamka na nitatoka. Na utaona tena. Nafikiri ndio itakuwa furaha yako.
Sawa, nenda. Nenda, ondoka, sawa.
Nishakwambia asante kwa kunipa kibali. Kuondoka mimi nitaondoka.
Hivyo hivi tutaishi maisha yao nyinyi mpaka lini? Na mimi ni mama yenu, tunatakiwa tuishi kwa furaha, tunatakiwa tuishi kwa amani. Eti nani Tatu binti yangu? Saumu. Sasa mkikasirika hivyo haina maana yoyote. Eh?
Biaja, sisi hatushindani. Hatushindani kabisa, ila tumechoka. Yaani tumechoka kabisa na haya mambo humu ndani.
Yaani tumechoka mama. Tumechoka kwa kweli. Na kibaya zaidi sisi hutupeleki kazini, wanakuja watu wengine ndio wanawapeleka. Sisi tumekaa tu hapa tunashangaa shangaa.
Sasa mimi msinione kwamba siwapeleki kazini. Ujue nyinyi katika watu ambao nawapenda ni nyinyi. Yaani ndio maana mimi naona hapa sasa hivi napambana, natafuta kazi ya mpate kazi ya maana, sio mnaenda mnapata kazi muende mkateseke, muende mkanyanyasike. Yaani kama vile Zizi alivyokuwa vile. Ananyanyasika kwenye sehemu za kazi, we mara kaenda huko karudia na vilio, mara ana vidonda mgongoni, mara ana mitihani. Nyie mnataka muende mkapate mitihani kama ile Tatu jamani? Jinsi mimi ninavyowapenda watoto nyinyi, mko ndani ya moyo wangu. Saumu binti yangu. Yaani mimi ninawajali mpaka saa nyingine nikilala nafanya kuchanganyikiwa kwa ajili yako nyinyi.
Biaja, sisi tuko tayari, tupeleke popote pale. Yaani utupeleke popote pale. Iwe bosi mgeni ndo kafika leo mtaani, wewe tupeleke. Sisi tukishindwana naye tutarudi. Iwe bosi mwenyeji unamjua, wewe tupeleke. Sisi tunaweza tukawezana tukakaa huko huko kuliko kuendelea kukaa hapa hatujui nini kinaendelea.
Ndio maana mimi nataka nitafute bosi bora, bosi mwenye upendo na nyinyi na mwenye manufaa na nyinyi. Yaani bosi ukimwambia chochote kile anawatekelezea. Sasa kutafuta mabosi hao wasioeleweka eleweka, mimi nawapenda na kuwajali. Si mmenielewa?
Bi Haja, yani ni bora tu kafanya haraka sana. Kwa sababu sisi unavyotuona hapa tuna familia pia nyuma zinatutazama. Tuna wazazi tumewacha vijijini wanateseka, eh? Wanahangaika na majembe mashambani, wanategemea sisi tuwahudumie.
Basi Tatu usiongee hivyo basi. Basi yani unavyoongea maneno kama hayo mimi yananitia uchungu moyoni hapo. Yaani mpaka mnanivuruga nashindwa kuelewa niongee nini. Mimi msijali, mimi nitawatafutia kazi kuanzia leo hii, mimi nawaahidi. Nitawatafutia kazi ya maana na mtafanya kazi kwa amani na furaha. Mimi nawaahidi, yani swala lenu nashughulikia kuanzia leo. Swala lenu la kazi.
Huda, unajua umekuwa ukinitisha kwa kipindi kirefu sana humu ndani. Nyumba yangu, lakini nimekosa amani kwa muda mrefu sana. Kila siku humu ndani kumekuwa ni sehemu ya maneno. Mtu hupati nafasi ya kupumzika vizuri. Yaani naishi kama mlinzi tu wa getini. Thamani yangu haipo kama mume humu. Sasa mimi kama binadamu nimefikiria, nimetafakari vya kutosha. Nikaona kwamba kama nikiendelea kubaki humu ndani na mazingira haya, hapa ndani siku moja patakuja pachimbike.
Hivi unafikiri mimi natishika na hivyo vitisho vyako? Wala sijali mimi.
Najua, nafahamu kwamba hujali. Sasa subiri.
Hebu kaa hapa, unaenda wapi sasa? Kaa tumalizane, unaenda wapi sasa?
Mimi sio mtu wa mafumbo. Unanielewa?
Hivi mume wangu, wewe unafikiri mimi sikupendi? Sasa nikamlilia wivu nani kama sio wewe? Wewe ni mume wangu na ndio maana nakulilia wivu.
Kwa hiyo wewe kule kwenu ambacho kitu ambacho umefundishwa kule ni wivu tu.
Yaani mimi nawapenda.
Biaja, unatakiwa tutafutie upesi sana kwa sababu sisi tumetoka vijijini tumekuja hapa. Wazazi wetu wanajua tumekuja kazini na wanategemea sisi ndo tutume hela wanunue visukari, wanunue mafuta, wabadilishe vitenge. Matokeo yake tuko kimya, haijulikani tupo shule. Shule hiyo form 1, form 2, chuo sijui na chuo iko chuo gani tusichohitimu, chuo gani tusichopata degree jamani. Ah.
Basi Saumu, unaongea maneno makali sana. Mimi naombeni munisamee kutoka moyoni. Nawaomba msamaha mabinti zangu. Mimi nitawashughulikia swala lenu la kazi na wazazi. Kuanzia leo wazazi wenu wataanza kufurahi.
Tutashukuru mama, kwa sababu kila mzazi anapojua mtoto wake anaenda kufanya kazi, anategemea kuna chochote kile ambacho anakipata. Lakini mzazi anapoendelea kuona ni patupu, anasononeka.
Ni kweli. Basi kwa yani nyewe msijali, yani nyewe mtaishi kwa furaha na kuanzia sasa hivi hapa nyumbani. Huku nawaingikia masuala ya kazi na kazi za hapa ndani ziendelee kama kawaida, zifanyike kwa msitari ule ule. Mimi napambana na masuala ya kazi mpaka nahakikisha mnapata kazi na mnakuwa na amani.
Biaja, hapo tena tutakuongopea. Huo ni uongo Biaja. Kazi gani za umndani tunazofanya kila siku tusizopata mishahara, zisizotutunza, hatununuliwi nguo, tafulani. Mimi jamani hapana Biaja, mimi hapo nitasema uongo.
Sasa mimi, kwa hiyo mimi kipindi hicho ninachotafuta kazi nikae nyewe mmelala ndani, mimi nikae jikoni niwapikie.
Wapigie simu leo hao mabosi, sisi siku mbili hizi tupate kazi tuondoke.
Sasa siku mbili hizi ambazo mnasubiria masuala ya kazi Saumu, si ndio mnafanya na kazi za humu ndani?
Haya, tutafanya.
Tunasaidia. Hapo mimi ujue nawapenda sana nyinyi na ninafanya kuwakubali. Kazi ya mimi nitawatafutia, nitawashughulikia. Basi tufurahini jamani. Si tushayaongea yameisha, tumesameheana. Eti Saumu. Tatu. Jamani nyie msijali. Umesikia swala mimi wanavyosema Saumu kusema mimi masuala ya nguo sio ya kitu gani, mimi yote mimi nitawanunulia, tena mimi nitanunua nguo huko huko mabosi yenu, nitakuwa nagonga geti na waletea nguo. Umesikia? Wala yani hiyo wala msijali. Tusameane tu manzali, tumesameana tunafurahi, ndio mimi kitu ambacho ninakisikia kwenye moyo wangu wa amani. Si mmenielewa? Eti Saumu. Maana tumejikuta tunajichekesha kama hiyo.
Ha? Umepandikizwa wivu peke yake, lakini kuhusiana na masuala mengine yote ambayo yanahusiana na nyumba yako kama mke, huna hata kimoja ambacho unakijua.
Ina maana wewe unamuonea huruma Jada tu, sio mimi mke wako hapa ndani, sio? Hey.
Si masuala ya kumwonea huruma Jada, lakini ninachokifanya mimi ni kukwambia wewe ukweli. Yaani ni hivi, katika masuala mazima ya mwanamke ambaye ameolewa kwenye nyumba yake, ziko taratibu. Ukishajijua kwamba umeolewa, kuna taratibu za kukaa na mume. Kwenye hizo taratibu hizo huna hata moja. Yaani huna unachokijua. Sasa ninaposema namna hii haimaanishi kwamba namhurumia yule mtoto. Yule mtoto ana mipaka yake, ana shughuli zake ambazo anatakiwa kuzifanya, lakini wewe pia una majukumu yako kama mama. Hii kauli sitakiwi kumwambia yule, ni lazima nikwambie wewe. Lakini kila nikikuweka hivi, wewe unakuja na mpango wako mwingine. Nikikuelekeza hili, wewe unafanya lingine. Ni lazima ufanye kile ambacho wanawake wenzako wote wanafanya wanapokuwa kwenye ndoa zao. Wewe fanya hivyo, alafu uone kama mimi na wewe tutakuwa tunagombana kila wakati. Lakini kwa utaratibu huu ambao wewe unakwenda nao, kuna mambo mawili. Kama unataka nibaki, kama utaamua nibaki, utataka nibaki, basi ni lazima ubadilike. Otherwise ni mimi kuondoka, au katika kubaki kwangu mundani nitakuja nikufanya kitu kibaya. Naweza nikaja nikakutia kilema. Nitakutia kilema, ndugu zako wanifunge.
Mimi wacha tu niwachane live. Nawaambia kama ndo ningelikuwa mimi nyinyi mngekoma nyinyi. Ningewapelekesha nyau nyinyi. Ningewavuruga nyinyi. Wallahi shetani angejua mimi dada yake mzazi kabisa.
Si mpaka umpate wewe kumpelekesha ile kutoka kwangu.
Kwa
Mimi najua jinsi tulivyogombana na Bihaja, tulivyokorofishana na Bihaja kwa sababu ya pesa yangu. Siwezi kabisa mimi binafsi kukuamini wewe hata siku moja. Tuligombana sana na mpaka leo pesa yangu hajawahi kunipa. Sasa mahusiano baina mimi na wewe haya sihataki.
Kuanzia leo mimi na wewe basi. Kwanza toka nimekujua Saumu. Zaidi ya kesi nilichoambulia, kuni kesi tu nimeambulia kutoka kwako. Hakuna jambo lolote mimi na wewe tumefanya. Kila siku nachukua hela zangu, nakuja na vizawadi vyangu unabeba, kaji mfuko nakuletea, kimfuko kimemanda unabeba, unanifanya mimi bahau, mimi ni mjanja.